Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hiyo ni kauli ambayo sasa hivi vijana wengi ama Watanzania wengi wanapenda kuitumia kutokana na mambo kuwa mengi sana na ratiba kuweza kuwabana. Jina langu ni Yasini Ngitu, lakini kubwa leo zaidi nakuletea issue ya Diamond pamoja na Official Lyn. Wawili hao wameingia kwenye kurushiana maneno. Mwaga mboga ni mwage ugali, na hizo ndo kauli ambazo zinatawala huko mtandaoni kwa sasa, baada ya Diamond Platnumz kuposti baadhi ya chati zake anazodai kwamba alikuwa anachati na Official Lyn, akionekana kwamba kumkataa mwanadada huyo ambaye hivi karibuni aliojiwa na kituo kimoja cha Dizzim online kuhusiana na kitanda ambacho alilalia, na aliposti picha mwanadada huyo kwamba akiwa amelala kitandani, na ile picha ilikuwa inadaiwa kufananishwa na kitanda cha Diamond Platnumz. Na kubwa zaidi Official Lyn baada ya kuhojiwa alikataa hizo tuhuma, na baadaye mtangazaji alimuuliza, kwani hujui kama Diamond ana mahusiano na unachokifanya hicho wewe kama utamharibia? Lakini Official Lyn alijibu akasema kwamba anaruhusiwa wanne, kwa tafsiri hiyo kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Baada ya ujumbe huo, Diamond alirudi kwa miguu miwili kwenye hiyo issue na kuanika mambo mbalimbali ambao anadai kwamba alikuwa anachati na Official Lyn, na Official Lyn alikuwa anajaribu kumbembeza Diamond kuhusiana na mahusiano na nini na nini, lakini Diamond anadai kwamba alikuwa anakataa hicho kitu na alikuwa anajua kwamba na mimi sasa na mahusiano na Tanasha kutoka nchini Kenya, na hataki kabisa masuala ya cheating, huku akidai kwamba huyu sio Diamond yule wa zamani ambaye alikuwa ana cheat na kufanya vitu vingine. Kama unavyojua Diamond Platnumz aliweza kuachana na Zari Boss Lady ambaye amezaa naye watoto wawili kuhusiana na masuala ya kucheat, na Zari aliwahi kutamka hilo. Lakini baada ya posti hizo kujaribu kuonyesha kwamba toki na Official Lyn, Official Lyn amerudi upya kwa nguvu mpya, na huku akisema na mwaga kama umemwaga mboga mimi namwaga ugali, kwamba akikanusha kwamba zile chati sio za kwake, na kama atashindwa kuthibitisha Diamond kama zile chati kweli ni za Official Lyn au la, basi ataachia video ambazo zinaonyesha wawili hao wakiwa pamoja, kwamba kwa tafsiri nyingine inaonyesha kwamba Official Lyn anamaanisha kwamba Diamond alikuwa ni mtu wake na alikuwa kwenye mapenzi kwa muda mrefu na ana vithibitisho zote, ndio maana anafanya vitu kama hivyo. Hebu tuendelee kuona mgogoro huu ama vita hii ya mahusiano inaendelea kuishia wapi. Kama tunavyojua ni issue za skendo na nini na nini. Lakini kubwa zaidi, hebu angalia hizo chati tumekuwekea hapo, angalia chati kwa undani zaidi, zisome, tuangalie je, ni wapi ni wapi, nani ni mkweli, nani ni mwongo. Endelea kuwa na Bongo5 kwa update mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yanatokea nchini Tanzania, Dar es Salaam na duniani kwa ujumla.